Shalom, God bless. Mungu akubariki sana wherever you are. Nimekuwa nikipokea malalamiko, baadhi ya watu wananitafuta wanasema, mtumishi, kuna baadhi ya imani na makanisa ambayo yanawashurutisha waache kazi, eti kwamba wakiacha ndo watakuwa watakatifu. Sasa leo ningetamani kugusa kazi kadhaa ambazo zimekuwa zikinyoshewa vidole na baadhi ya makanisa na baadhi ya imani, kwamba mtu akiokoka akingali yupo kwenye hiyo kazi, wanamwambia aache hiyo kazi, alafu mwisho wa siku anaanza kuishi maisha magumu pamoja na kuwa ombaomba, na hakuna hata mmoja wa kanisa ambaye ataenda kujua hali ya maendeleo ya huyo mtu kiuchumi. Sasa kuna watu wanasema ukiwa mwanajeshi ukiokoka lazima uache jeshi. Wengine wanasema ukiwa askari polisi ukiokoka lazima uache upolisi uwe tu mtu wa kawaida. Na wengine wanasema kama umeokoka ukiwa daktari au nesi, acha hiyo kazi kwa sababu ni haramu, uje uwe tu mtu wa kawaida, hapo ndo utampendeza Bwana. Sasa nitakupa maandiko kadhaa leo ili nitoe huo ujinga kwenye baadhi ya fahamu za watu ambao shetani anawatumia ili wawaweke watu chini ya uharibifu, mwisho wa siku waanze kuishi maisha magumu pamoja na kuwa ombaomba. Kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari kuanzia ule wa 7 na kuendelea. Luka 3:7 na kuendelea, anasema basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapasayo toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha wekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Na ukumbuke kwenye hayo makutano palikuwa na watu wa kazi mbalimbali. Biblia anasema wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, mwenye vyakula afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Watoza ushuru wanauliza, watu wanakusanya kodi, ushuru, mapato mbalimbali, kwa mfano TRA uko wapi? Wanauliza, tufanye nini ndugu yetu? Yohana alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Hakuwaambia eti acheni kazi, akawaambia msitoze zaidi ya kile ambacho mmeagizwa. Maanake muendelee na kazi, ila mzingatie kile mlichoagizwa na hiyo mamlaka iliyowatuma. Lakini pia na askari nao wakamuuliza wakisema, na sisi tufanyeje? Yohana hakuambia tokeni huko, acheni hiyo kazi, maana mtamkosea Bwana, huko mtafanya dhambi, kimeenda kimerudi. Yohana hakuwajibu ujinga wa namna hiyo kama baadhi ya makanisa wanavyofanya. Yohana anajibu anawaambia, akamwambia msimdhulumu mtu wala msimshitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Anawapa maelekezo, msimdhulumu mtu. Na sisi tumejengwa kwenye msingi wa neno. Neno linatuelekeza kwamba watu hao walipokwenda, maandiko hawakuambiwa waache kazi, badala yake wakaambiwa msimdhulumu mtu, msimshitaki mtu kwa uongo, na sio hivyo tu, mtosheke na mishahara yenu. Kwa mtu akiwa kwenye kazi ya namna hii, cha msingi atosheke na mshahara wake na asifanye vitu kwa kujiongeza ambavyo vitamtoa kwenye network ya Mungu na kumfanya aanze kufuata tamaa zake. Kwa hakuna msingi kwenye Biblia unaoelekeza watu waache hizo kazi ambazo ni halali, zinawapatia fedha na kuendesha maisha yao ya kila siku. Hizo imani na hayo makanisa yanayosema hivyo ni makanisa ambayo yametengeneza mfumo wa imani za kwao na sio kwenye Biblia. Kwa watu wanaanza kuishi maisha magumu, watu wanaanza kuwa ombaomba. Wakati mwingine mpaka mataifa wanashangaa, ilikuwaje ulikuwa ni mwanajeshi umeacha? Oh, mchungaji wangu ameniambia niache. Oh, ulikuwa ni daktari umeacha, imekuwaje? Mchungaji wangu aliniambia ni dhambi niache. We askari polisi, kwa nini umeacha kazi? We mtoza ushuru, kwa nini umeacha kazi? Oh, mchungaji, huyo mchungaji wako ana roho nyingine tofauti na roho ya Mungu. Na ndo hao wanataka kuwafanya watu kuwa maskini, na ndo hao wanataka kuwafanya watu kuwa ombaomba. Na lile andiko Biblia inasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa au mzao wake akiomba chakula. Wanawatumainisha hivyo, alafu mwisho wa siku mnaachwa na mnaenda kuombaomba chakula. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa na kazi, mlipookoka mkaambiwa ni dhambi, wakati Biblia imetaja baadhi ya kazi zinazofanana na hizo, na hawakusema kwamba waache kazi, badala yake watosheke na mishahara yao, wasifanye kinyume na kile mamlaka imewaagiza ambacho ni halali. Lakini pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 20 mpaka 22.
Kwa hakuna dhambi ya kuwa mwanajeshi, hakuna dhambi ya kuwa daktari au nesi, hakuna dhambi ya kuwa polisi, pamoja na kazi ambazo zinanyoshoa vidole zinazofanana na hizo. Wakorinto wa kwanza 7:20 mpaka 22 anasema, lakini watu wengi nawaambia mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu, sorry, 7 mstari ule wa 20 mpaka 22 anasema, kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Ukae kwenye hali ile uliokuwa nayo wakati umeitwa. Je, uliitwa huu mtumwa? Usione vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia, kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru kwa Bwana. Vivyo hivyo yeye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Kwa anasema uliitwa ukiwa nani? Ni mtumwa? Ni mtumishi wa mtu fulani? Ni mtumishi wa serikali? Ni mtumishi kwenye kitengo fulani? Uliitwa ukiwa hivyo. Anasema pale kwenye mstari wa 20 anasema kwamba kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Kwa usifosi watu waache kazi. Ukiona wewe ni vema kuacha kazi, wewe kama wewe acha, na usiweke hiyo kuwa sheria kwamba wanaofanya hizo kazi wakiokoka ama wakiwa watumishi waache kazi. Na ndio inasababisha hata baadhi ya watu wawe na hofu ya kuokoka kutokana na imani za baadhi ya makanisa. Kwa anasema kila mtu akae kwenye hali ile ile ambayo Mungu alimuita nayo. Kama uliitwa ukiwa mtumwa ama mtumishi wa eneo fulani ambapo ni kazi tu halali, haina shida, Biblia inasema baki hivyo hivyo. Baki hivyo hivyo. Kwa sababu hata yule ambaye sio mtumwa akiokoka, Biblia inamuita atakuwa pia ni mtumwa wa Kristo. Kwa hakuna dhambi ya vitu vya namna hii. Sasa nimekuwa nikipenda kutumia mfano mmoja. Kuna watu wanahukumu, wanasema hizi kazi ni haramu, hizi kazi ni dhambi, ukiwa hapo kimeenda kimerudi. Lakini kuna watu kwenye hizo kazi wana upako kuliko hata wewe uliyekaa kuhukumu. Kuna watu wamejaa upako kwenye hizo hizo kazi, na sio nimehadithiwa, nimekutana nao, wana upako usiokuwa wa kawaida na Mungu anawatumia, na kuna wakati inakuwa ndo sosi ya hizo taasisi kumjua Mungu kupitia hao watu. Sio wote wanaokwenda hospitalini ni matatizo ya afya tu ya kawaida, mengine matatizo yao ni ya kiroho. Akiwepo daktari aliyeokoka, kuna namna atamshauri huyu mtu, au wakati mwingine na kumwombea na akafunguliwa. Watu madaktari wanaonyeshwa maono ya watu wanaokuja hapa, kuna mtu ana tatizo moja mbili tatu, msaidie hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna huko jeshini watu wanamjua Mungu kwa sababu ya watu waliookoka huko. Huko si kwa askari huko watu wanamjua Mungu kwa sababu ya watu waliookoka. Wewe unapanua tu kinywa chako tunasema kote ni dhambi, kimeenda kimeenda. Mungu anawatumia hao ili wengine waijue injili huko. Na hakuna dhambi ya kuwa huko na watu wana upako. Wewe endelea kukaa hapo na hayo manguo yako hayo ulioweka sheria sio na nini, endelea kukaa hapo, endelea kuhukumu watu na wenzako wanasonga mbele. Wewe unajua kuna makanisa ukienda, viwango vya masheria walioweka ya kibinadamu, mifumo walioweka ya kibinadamu, yaani unadhani sasa kama hii ingekuwa ya kimungu, aisee watu wangekuwa na upako wa kutisha mpaka ingefika level ya kuchukuliwa kama nani yule Filipo, anatoeshwa hapa anakwenda kutokea sehemu nyingine. Lakini licha ya uwepo wa sheria mingi, hata nguvu za Roho Mtakatifu hawana, kwa sababu hizo sheria zimemfukuza Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao unawahukumu ndo wana upako, ndo wana nguvu za Roho Mtakatifu kukuzidi hata wewe. Kwa Mungu awabariki sana, lakini pia Mungu awasaidie. Tupo kwenye nyakati ambazo asikubagaze mtu kuacha kazi yako halali ya maana unayolipwa vizuri, eti kisa umeokoka uache. Na hata hiyo watumishi unakuta mtumishi anaingia kwenye huduma akiwa na kazi fulani, alafu anakimbilia kusema mimi naacha kazi. Tamani sana Roho Mtakatifu akusaidie kwenye hilo eneo. Yaani usikimbilie tu kama ni sheria kwamba kwa sababu naingia kwenye huduma basi naacha kazi. Usikimbilie kama sheria inaweza kukukosti. Roho Mtakatifu akusaidie. Ndio maana akasema ila ukiamua ukiweza kuwa huru unaweza pia ukautumia uhuru wako. Ila Mungu ndo akuongoza, usikimbilie tu kuacha. Utajikuta unaishi maisha magumu wakati mwingine mpaka unaiacha imani, na hao watu wapo walijikuta wanapita kwenye mazingira magumu mpaka wanaiacha imani, lakini alikimbilia kuacha kazi. Mimi nimekutana na watu ambao ni watumishi wameajiriwa, lakini kazi ya Mungu inasonga vibaya, na wengine ni wachungaji na maaskofu. Kazi ya Mungu inatembea hivi na wanabidii katika Mungu kuliko hata wewe unayekimbilia kuacha kazi. Kwa hili swala la kusema nimeingia kwenye huduma niache kazi, hebu Roho Mtakatifu akuongoze, iwe ni mapenzi yake kwamba Roho Mtakatifu ametaka. Unless otherwise usikimbilie tu kuacha kazi almaadamu eti kisa umeingia kwenye huduma. Na mtu unapookoka ukiwa kwenye kazi fulani, usiache hiyo kazi ambayo ni halali, endelea nayo na Mungu atakusaidia. This is the Prophet Justin. Shalom.